Ndugu zangu wa Tanzania, mbele yenu naitwa mchungaji wa taifa Komando Mashimo, kipenda nite Nabii Mikaya. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la National Christian Assemblies Tanzania. Niko na mtumishi wa Mungu.
Naitwa Pastor Frank Mchomvu kutoka huduma ya The Power of Holy Spirit Fire Prayer Fountain Life Church.
Kitu ambacho tunataka tuzungumze na Watanzania ni kutokana na clip inayotembea kwenye vyombo vya habari au mitandao ya kijamii. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Dr. Mwaka, yule mganga wa kienyeji yule, nafikiri mnamuona yule mganga wa kienyeji. Unajua, nataka kuuliza, navyojua mimi Dr. Mwaka ni mtoto wa dini ya Kiislamu,
Lakini mtoto ambaye akili zake zimekuwa loose kulingana na tabia ya mapepo walionayo, na ndio maana leo amekuwa ni kioo cha kutukana viongozi wa dini. Nahitaji mambo machache tu, lakini vile vile niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu kama Dr. Mwaka amesimama na kuanza kutukana watumishi wa Mungu na kuanza kuwadhalilisha akisema kwamba na ushahidi. Kwanza ni muombe kamanda wa kanda maalum, Kamanda Mlilo, Jumanne Mlilo, aweze kumchukulia hatua au kumuita huyo bwana atoe uthibitisho ambao anazungumza kwamba viongozi wa dini wanafanya mambo kama alivyoyataja. Hii ni aibu kwa taifa. Yaani leo Tanzania imekuwa na watu kama hawa. Ina maana gani? Sielewi. Dr. Mwaka ni kitu gani? Kataja watumishi wa Mungu wote kwamba ana ushahidi wa viongozi wa dini. Ina maana viongozi wa dini wote, Waislamu wote, maaskofu wote, Wakristo wote, ana ushahidi. Ni jambo la ajabu sana. Ni jambo la ajabu sana. Alafu kibaya sasa kwenye yale matukano yake ameweka picha ya shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwenye mazungumzo yake hajaweza kutaja majina, anaongea tu kwa kuweka picha. Hili jambo ni la kukemewa na Watanzania wote. Mimi nitoa wito kwa ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo na ndugu zangu popote mlipo ambao hamna dini, tuchukue hatua ya pamoja ili kurejesha heshima ya viongozi wetu wa dini. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni mchungaji wa watu wote, niko kwa ajili ya kulinda heshima ya viongozi wa dini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo ambacho amekifanya Dr. Mwaka, naomba nimpe masaa 24. Masaa 24 amtafute shehe mkuu kokote aliko, akaliweke goti chini aombe msamaha, na asipoomba msamaha, kinachoenda kutokea sasa, mimi kama mchungaji wa taifa, yeye sasa na ushahidi. Ndugu yangu, na kuomba chukua hatua popote ulipo. Dr. Mwaka, muombe msamaha shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, uomba msamaha maaskofu, viongozi wa dini wote, kama jinsi ambavyo ulivyosema. Lakini tofauti na hapo, my brother, neno la Mungu linasema kwamba wewe ni nani kumnyoshea mkono masihi wa Bwana? Mimi ni mchungaji, ninaamini kwa 100% shehe mkuu ni mtumishi wa Mungu, mufti ni mtumishi wa Mungu, maaskofu Kakobe ni mtumishi wa Mungu, Apostle Maboya ni mtumishi wa Mungu, viongozi yote wa dini ni watumishi wa Mungu. Wewe ni nani kunyosha vidole kwa lengo la kuwachafua watumishi wa Mungu? Nini namkosea? Sina mengi ya kusema. Ninachotaka, tunaomba udhibitishe hayo unayosema. Lakini kamanda kanda maalum, Kamanda Jumanne Mlilo, ninakuomba sana huyu Dr. Mwaka aitwe. Tunaona jeshi ya polisi imesimama kidete. Kwenye majira mengine tumeona mmesimama kabisa jeshi ya polisi. Watu ambao walikuwa wanajaribu kuchafua viongozi mliwachukulia hatua, Huyu Dr. Mwaka ni kipi ambacho anawashinda? Kipi ambacho kinawashinda? Mpaka saizi hakuna taarifa ya kwamba amekamatwa au anahojiwa ili athibitishe anayoyazungumza. Nami niombe, hili jambo sio jambo la kufumbiwa macho na sio jambo hata kidogo la kupepesa macho. Ulichokifanya Dr. Mwaka umekosea. Tubu, fanya haraka ukatubu ili utengeneze na Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.